Wewe polisi wanashindwaje bwana kuwatuliza ghasia za watoto mtaani? Polisi wanashindwaje?
Wale watoto wana fujo ndugu yangu. Hivi tena ndo wamecharuka vibaya mno.
Oh.
Ujue nini? Hawa madogo hawa wanakosea tu polisi hao walimaliza. Watoto wadogo wakiwa wanataka kuumiza vichwa watu wazima.
Mm.
Bora tu polisi walimaliza.
Mm.
Yeah, kwa jinsi ninavyojua mimi utendaji wetu wa kazi.
Mm.
Bora walimalize tu polisi, itakuja kuwa mengine.
Okay.
Sababu ukisema kulala saa 7 saa 7. Leo kulala saa 8 saa 8, haina kutoka mtu.
Wewe sasa unavyoitikia.
Noma.
Wewe unavyoitikia.
Huko unapotaka kuelekea huko, wapaache tu.
Mm.
Sema bora kidogo wanajeshi.
Wafanyaje?
Wanaweza wakazuia zuia.
Watoto nuksi wale. Watoto nuksi wale.
Ila watoto wamevurugwa hao sasa hivi hapa.
Oh. Wanajeshi wenyewe mimi mwenyewe naona wewe nchi haijawahi kupigana hata siku moja, unafikiri nani atayaweza? Nani atayaweza? Wanajeshi wao wamekupiga story ndio wanachokiweza. Wewe watu wanapenda kazi yao, ushawahi kuona. Wewe unajua kabisa kazi yako vita, alafu mtu anadamka anaenda kazini asubuhi. Wewe ndio nchi ya maajabu hii. Alafu waende wakagombana na watoto wa taifa jipya. Haina kufa kufa, damu kwetu maji, makaburi matuta.
Wanaweza akawaweza wale.
Masiara. Hakuna, mimi sijaona jeshi la kuweza hapa.
Lakini huko tunapotaka kuelekea huko, si kwa kuwaleta wanajeshi, si wanajeshi ndio wasimamie.
Mm. Mm.
Hiyo ni hatari nyingine. Sababu mimi mwenyewe najua jinsi gani tunavyofanya kazi wanajeshi.
Mm.
Kwa swala la kuingia wanajeshi mtaani.
Mm.
Noma.
Wewe unavyoitikia.
Huko unapotaka kuelekea huko, wapaache tu.
Mm. Una uhakika? Wewe una uhakika isha kutokea vita? Una uhakika wewe?
Wakiamuaga wale
Ah. Unaongea ongea tu vitu huna hata uhakika navyo. Wewe acha ubwege wewe, acha ujinga wewe.
wanajeshi mwanangu, wakiamuaga lao.
Wewe mtu kakaa tu hapa anaanza naongea ongea mambo ya kijinga jinga hapa eti oh sisi tukiamua sisi wapi? Wewe ushakumwona anagombana tena mke wake wewe? Acha mambo ya kijinga wewe. Wewe unaona kwa kama mpumbavu. Wewe mbona unakuwa unakubali kubali kila unachoambiwa wewe?
Mjeda huo mzee.
Wewe acha ujinga. Mtu akivaa gwanda imaanisha ni ndo poti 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 poti. Hamna, kuna wengine watu wa garden wanatengeneza kule, kuna wengine mafundi, kuna wengine sasa kama unavyoonekana mpishi. Huyu anaonekana mpishi, huyu mpishi. Wewe ukikasirika hivi na mimi nakasirika kabisa, nakasirika sinasimama naye.
Hao wanakuaga na vyeo vyao.
Hakuna swala la vyeo. Hamna mwanajeshi mpole kama huyu. Huyu ni forena, huyu bwege. Hao wanakuwaga wapishi. Unamuona kabisa mtu kama mazingira ya kipishipishi kabisa yule. Si mpishi yule. Ule mpishi. Wewe mwanajeshi hajawahi kugombana, hajawahi kugombana hata na mke wake. Yule mpishi na hao wanakuaga wapishi. Yaani mimi mwenyewe kama one time moja nikiamua kabisa na stand aniambie kitu chochote. Wewe vipi? Unaona unataka unamfagilia mtu rafiki yangu.
Ndio wanavyoambiwaga.
Sikiliza lile gwanda, alafu usipende kuogopa watu kibwegebwege. Mtoto wa kiume unatakiwa unakaza siku nyingine. Wewe unakuja kuogopa watu wapishi. Ah. Oti. Ah.
Waelewa.
Eh. Hawa watu wa wananchi hawa.
Waelewesha.
Eh. Eh. Wapo kwa ajili ya wananchi.
Mimi sikuongea chochote hapo mwanangu nanga.
Eh.
Ngoja niingie mtaani hapo.
Eh?
Naingia mtaani hapo.
Ah, wewe ndio unaondoka. Na niacha mwenyewe je?
Wewe malizana naye.
Yeye unaniacha na blaza?
Unaelewa huyo?
Ah.
Wadogo, twende tukapike.
Oh.
Jao.
Lakini sio kama niliongea ile.
Usijali, unaenda kupika tu.
Yaani afadhali wewe unamuelewa. Yaani hivi hivi uje mzima au chizi? Tumekaa hapa muda gani? Ajui watu wanaume zao, ajui watu wana watoto wadogo, mpaka wengine wamekata tamaa, wanaondoka. Kweli? Eh? Leo siku ya kuvunja ndo mtu anajichelewesha. Yaani mimi leo nitavomfanya. Yaani tu aje vizuri.
Yaani mimi naamini kabisa kwa tabia za Jay. Saizi sidhani kama hayupo guest. Hivi asije akatumia hela yetu huko. Yaani mimi ndo simuelewi. Yaani simuelewi hata kidogo, yaani Jay sitomuelewa.
Mama anasema hivi kama hayuko guest huyo sasa hivi anapombeka. Sasa siongei sana.
Sielewi chochote.
Jamaa mimi ndo nishachoka hapa chini.
Ha.
Mpaka makalio ndio naingia hapa hapa yanadumbukia. Nimechoka, nimechoka.
Mimi ndo simuelewi mtu. We mimi nikiamka asubuhi na beseni langu la mboga za majani. Mara nikishusha mboga za majani siku nyingine nikisema nipumzike, sio napumzika na kaanga miogo. Je, aje ale hela yangu hivi hivi? Ah. Utu uzima naweka pembeni. Hapa mimi nataka hela yangu. Yaani akija hapa mimi je bila hela.
Kumuelewa itakuwa ya siwezi.
Mimi hela yangu mimi haiendi bure.
He.
Jasho langu mimi nauza miogo huko aje hela yangu hivi hivi. Hey, hajanijua bado eh. Hey.
Mimi nataka niende nikanunue kiwanja Mkuranga milioni 1. Milioni 1 jamani, nimejiwekeza. Mkuranga kuna viwanja vizuri, nataka niende. Sasa je, he, atanipa nyumba yake.
Ila ujue mimi mwenzenu hapa na wasiwasi na kitu kimoja. Wewe bibi, mbona umenyamaza kimya? Au unajua?
Niongee kitu gani? Najua nini? Kitu gani ambacho najua?
Maana naona kama vile labda tunavyolalamika.
Sisi wote tuko
Haya. Shida hiyo.
Saizi.
Sasa zile zile.
Hiyo ndio gia kutuingilia baba, naona. Mali kwa nimekaa muda mrefu kimya hapa na kusubiri.
Wengine wako wapi? Ndio mponye tu.
Kwa hiyo unavyotuona hapa tupoje?
Eh?
Ndio tupusie.
Ndio mponye?
Ndio.
Vipi baba, umetoka shambani au umetoka wapi?
Hamna.
Sasa lakini je, wewe unajua kabisa hapa tumekubaliana kabisa tukutane mapema mradi tupate kuvunja. Watu tuko wengi. Saa hizi mpaka saa hizi bado uko huko shamba unafanya nini?
Bwana, maneno mengi ya nini? Lete kidude tuvunje hapo, wengine watakuja kuchukua.
Ndio nauliza wengine wako wapi? Wengine wako wapi?
Watakuja kuchukua, washakaa wamekusubiri mpaka wamechoka. Baba, tumechoka.
Watu wengine utakaa na hela zao wao utawashikia.
Ujue kila mtu inabidi ujue kila mtu inabidi aelewe situation imekuwaje. Yaani mimi nilikuwa natakaje niwakute wote ili tuweze kuongea na tuelewane vizuri.
Tushakaa tunakusubiria muda wote, tunakusubiria wewe tu. Muda wote tunakusubiria wewe, kuja auji, afu unasema tujadili. Kitu gani cha kujadili? Hakuna cha kujadili chochote hapa, ni kuleta iko kisanduku tuvunje. Kila mtu aondoke na chake, wengine walioondoka hizo hela zake utakaa nazo.
Yaani waeleze situation jinsi ilivyokuwa, mambo yamekuwaje.
Ipi?
Na akina nani? Kile kidude kilete hapa tukivunje. Hapa hamna tena kujadiliana. Tushakaa tushachoka. Ehe, kaka kutulia.
Yaani umesikia? Nyie si mnaniona jinsi nilivyo, si mnaniona? Si mnaniona jinsi nilivyo.
Je, naye anaanza kutuliza eti hapa sisi tumefika saa ngapi? Kwani muda wa kukutana hujui au?
Ah. Sema hii njia huku sio njia kabisa. Yaani mara 10 ningepitia huku bondeni.
Baba, mbona unaongea sana? Sawa, ushapita, ushamaliza, ushafika. Haya, umefika. Lete kidude tuvunje. Wengine tumefika muda mrefu hapa, tuna mambo yetu kibao, tunakaa tunakusubiria wewe.
Ndio maana nilikuwa nasemaje? Jaribu kunielewa. Yaani nilitaka watu wote tuwepo.
Oya, usilete janja za nyani. Hebu jielezee watu wote, kwani sisi visiki hapa? Ongea sasa hivi kabla sijakutia vichwa, nadhani unanijua vizuri. Haya, ongea upuuzi wako.
Sababu ndugu zangu, mbona mnakuwa mna hasira?
Tatizo je, umetuchelewesha.
Nimesema ongea.
Yaani muda wa kukutana hapa umeisha kabisa.
Najua.
Yaani umetuchelewesha, tumechoka, hatujanywa chai saa hizi afu unakuja hapa wengine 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 wengine.
Kwanza kabla ya yote kisanduku kipo wapi?
Inategemea wengine labda hela wanapewa na waume zao. Sisi tunatafuta wenyewe je hii. Wewe unajua kabisa leo siku ya kuvunja kikoba kweli uende shamba asubuhi. Unaenda kujilimisha limisha huko saa hizi unakuja hapa mnaniona nilivyo. Haya tumekuona, unataka tufanyeje?
Yaani umesikia wewe ni mtu mzima. Maana nikatakaje wawepo watu tuweze kujadili tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo kwa vile mimi nilivyokuwa mtu mzima ulitaka nikufuate nyumbani kwako, si ndio?
Wewe sogea, si ulikuwa unaongelea hapa?
Ah, sawa. Yaani ipo hivi. Mimi nafikiri hapa jamani hakuna mtu asiyejua kama kuna matatizo. Nafikiri wote mnajua jamani, katika kila kitu kuna changamoto na kuna nini? Kuna changamoto na kuna mambo yanatokea. Au vipi bwana? Kuna vitu vinatokea ambavyo Mungu mwenyewe hawezi.
Kwanza kisanduku kipo wapi? Mbona upo mwenyewe?
Mimi ndo maana naambia hii njia ya huku sio ya kupita. Sio ya kupita kabisa.
Kwa hiyo ulitakaje?
Hii njia hii. Wamechukua kila kitu.
Nini? Yay!